Kwenye hafla ya kuzindua kaunti ya Nakuru kama mji mkuu, hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta ndiyo iliyosubiriwa kwa hamu na gamu. Katika hafla hiyo, kutokuwepo kwa naibu wa rais William Ruto kuliwashangaza wengi, kwani alikuwa ziarani akipiga kampeni katika kaunti ya Machakos. Rais akiwa ameandamana na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga alipata fursa ya kumkejeli Ruto kuhusika kwenye kampeni za mapema na kujigamba kwamba yuko na umaarufu mkubwa kote nchini.
Uongozi hauna haraka. Jipeleke pole pole utafika. Tunaelewana? Lakini usijipeleke na speed mpaka unalaumu wenzako, hutaki kuungana na wao, hutaki kufanya kazi na wao. Hiyo uongozi itakuja mwishowe kukuletea shida na kuletea nchi shida.
There will be instruments of
Hii si mara ya kwanza kwa Rais Kenyatta kumwandama Ruto. Katika hafla moja ya kuzindua ripoti ya BBI katika ukumbi wa Bomas, Rais kwa kutumia mafumbo alimsuta Ruto kwa kutokuwa mvumilivu kupokezwa kijiti cha urithi na badala yake kuanza mbio za urithi bila mpango. Lakini Ruto amekanusha uvumi kuwa anapiga kampeni za mapema, kwani yeye anazuru kila pembe ya taifa kutizama miradi ya serikali.
Lakini vijana, kwa heshima, fikirieni na musikimbie. Musikuje na speed. Speed inaangusha jameni. Afadhali pole pole na ufike pahali ambapo ulikuwa unaenda.
I haven't started the campaign because the campaign period is not yet announced by IEBC. What you have seen me do is to do what my mandate, speaking to people, understanding their issues, assessing the extent of our government programs, how far the roads are, and receiving feedback from the public.
Wakati Rais Kenyatta alipokuwa akitoa hotuba kaunti ya Nakuru, Ruto aliendeleza ziara zake akiuza sera za chama cha UDA. Lakini Kenyatta anasema kuwa kutangulia kwa safari si kufika safarini wa kwanza.
Ukikuja waambie huyu ni mzee hafai, tunataka kijana, sijui huyu ni ako namna hii, huyu ako namna hii, huyu ako namna ile. Mtu anachagua na bongo bana, mtu achagui na
Unajua ile watu tunashindana na wao ni watu wa kiburi mingi sana, hawasikii. Nataka tuambie wana sauti kubwa, harambee! Naona karibu wamesikia sasa. Mnasema bottom alafu up, yani bottom up, yani bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom. Wapi shangwe na vigelegele?
Kulingana na hotuba ya Rais Kenyatta, ni dhahiri shahiri kwamba amemuidhinisha kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kwenye uchaguzi mkuu ujao licha ya umri.
Uongozi uko hapa. Sio uongozi sio mpira ya kuchezwa kwa kiwanja. Uongozi sio sprint, ni marathon. Wewe utakimbia hapa, by the time umefika pale pumzi imeisha. Lakini mzee amekanyanga polepole akuja kupitia ukiwa bado kwa barabara.
Kuidhinishwa kwa Raila Odinga na Rais Kenyatta, hata hivyo, kuna wacha viongozi wa Kenya Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Gideon Moi katika njia panda, kwani baadhi yao walikuwa wanategemea pia baraka za Rais Kenyatta. Katika hafla hiyo, mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi ndiyo pekee aliyehudhuria hafla hiyo. Katika picha hizi, Moi anaonekana akimkumbatia Raila Odinga, taswira tosha kuwa na uhusiano bora wa kisiasa. Hadi sasa Gideon Moi angali kugura chama cha Jubilee walichounda mkataba na KANU, hali ambayo imekuwa vigumu kusajili OKA kama muungano. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.